Yote ikivuma sana, mwisho wa siku huwa inapasuka. Wanaitazamia wapi Gossip Unlock sasa hivi? Make sure basi unadropisha hapo down maoni yako, tunaenda sawa. Dada wa taifa anajiitaga hivyo, Mange Kimambi amemvaa vibaya dada yetu Wema Abraham Sepetu, Tanzania sweetheart baby Lialia. Leo ameonyesha makasiriko ya hali ya juu. Sehemu ni moja tu ambapo unaweza pia kushare na mimi ya kwako, na kutokana na kitu ambacho amekifanya Wema Sepetu kwa Mange Kimambi, pia ukanambia kama unadhani kulikuwa na sababu ama kulikuwa hakuna reason ya kufanya alichokifanya, but kwangu mimi naona ni sawa. Nimeona pia mwanadada Lulu Diva ameingilia kati ugomvi huu. Ngoja kwanza before sijafika huko nipite na haya hapa, alafu mbele hapo tutaeleweshana what is popping on. Wema Abraham Sepetu na nukuu kupitia kwenye kurasa ama page yake mama hii ya Instagram ameandika yafuatayo: Kabla ya yote mi Mange ananikera bwana, ni na Mange ananikera bwana, na hii app yake ya uongo na kweli ndo kabisa inaninyima raha. It is too much kutwa kuandika habari za uongo. Sikia Mange, I'm not homeless, I love man. Mimi sio hivyo unavyoambiwa. Nidhamu ya uoga imefika mwisho wa rahi. I feel so bad. Yani unaniwekea sura nyingine na tofauti kwa watu. Guess what? It is not funny kabisa kabisa. Hatari. Lakini pia ameenda mbali na kusema na kuheshimu mno. The least I deserve to get from you ni heshima pia. Usitumie app yako kubar watu cause hao watu unaowatanish image zao wana familia pia jamani. It is too much. It is too much bwana. Mbona mi sitaki kabisa kukuvunjia heshima. It is too painful. It is so painful. You should stop it bwana. Back to kipindi. Back to kipindi. Take guest kwa huyu mwanadada Majestically Bodied ni nani huyu? Okay, huku chini alikuwa anazungumzia pia Tiana na kipindi chake mwenyewe, akaamua kukipa promo baada ya kumnanga dada wa taifa anaitwa Mange vile ambavyo anajitaga. Wema amechoshwa na michosho ya dada yetu Mange Kimambi vile amekuwa akizungumzia watu, lakini unadhani ni kwa kiasi gani vile alikuwa anamuandama Wema? Hapo kati alimhusisha pia Wema na mambo za kisagaji. That's why pia dada yetu ameona mazoea ni kama yamezidi sana, mtazamaji wangu. Sasa yuko mtu anaitwa Hope Olivia 24, yeye anasema akuache mwaya, sasa hivi upo busy na kazi zako mwenyewe. Wema ame reply hapa amesema Hope River, alafu ni kuharibiana tu, mbona nimejikalia zangu kimya, ila bado inauma sana sana. Afu pamoja na yote mimi namuheshimu mno huyu dada. Shout out kwako pia Hope Olivia 24. Anaitwa Fina Mango anasema anakera mpaka sio poa, yani da Mange kawatibua raia wamechoshwa na michosho yake. Anaitwa Wema Sepetu Kraski amesema pole baby, binadamu hawana jema kabisa. Anaitwa Mrs Cutie anasema anatafuta kiki tu. Kadropisha bonge la tusi hapa. Shout out kwako bwana kwa hilo tusi ambalo umedropisha Mange. Sijui kama limemfikia hapa. Lulu Diva pia amesema na leo mimi tena nafikiri alihusishwa pia kwamba yeye na Lulu Diva wako na michongo yao ile ambayo tunaisikiaga ya kisagaji sagaji fulani hivi. That's why Wema ameona kama tunavunjiana heshima hivi, ndio maana amesema love man au vipi? Wema Sepetu na Lulu Diva mambo ni mengi, ndio alikuwa ameandika hivyo dada yetu Mange bwana. Yani inamaanisha wako deep in love, that's why pia Wema amekuja juu, amemind sana sana. Au vipi bwana? Wema Sepetu bwana hapa amekazia, amesema this is too much. Haya mimi ndo nimeenda kuandika, nimehamia kwako jamani. Nakaa Mbweni osheni hiki, mbona imekuwa too much. Sasa Mange dadangu unatuharibia sana ise. Hapa mtu ukisema unashtaki si kuna haki jamani. Nafikiri kwa anauliza mambo ya kushtakiana haya. Nimejaribu kupita na maoni kadhaa hapa. Sasa hivi taarifa ambayo Mange alidropisha, yeye alidai kwamba Wema sasa hivi bwana eti anaishi nyumbani kwa Lulu Diva, yani vile ambavyo amepigika. As unafahamu pia juzi kati dada yetu bwana alikuwa na skendo kutoka kwa Aristote kwamba yeye ana move on, yani ana kumrazi, anatembea kwa miguu. Yani sasa hivi bwana Ana walk by foot sasa hivi, yani magari hakuna kabisa. So hiyo imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinamkata sana dada yetu Wema Sepetu. That's why pia sasa hivi ameona isiwe kesi mnanichukulia poa, naweza nikajibu mnachoulizana huko majumbani kwenu. Ndo hii jibu ambalo amekuja nalo dada yetu Wema Sepetu. I think you got my point, nigga. Nimekupa baadhi ya tips hapa, ni vitu gani ambavyo vinaendelea na kwa nini dada yetu ameamua kumvagaa Wema Abraham, ameamua kumvagaa dada yetu Mange Kimambi kwa yale ambayo anamfanyia. Amesema tupunguze kuoneana au vipi? I think that's what's up. Pia umeenjoy kuisikiliza na kuitizama Gossip Unlocked sehemu yote ambapo umechela nao, lakini pia press ni moja za told you before, unaweza kuzungumza na mimi hapo down, press imeandikwa comment, twende sawa. Mengine Mwenyezi Mungu atatuzidishia. Tuliambiwa unataka tukuzidishie nini? Mwenyezi Mungu bwana alimuuliza braza kaka Mfalme Suleimani akasema nipe maarifa tu. That's why pia mimi nimeomba hayo na mengine basi nitazidishiwa. See you next time.